Je, umewahi kujiuliza wapi utapata mitungi ya gesi salama na uhakika? Kama ndiyo, jibu ni moja tu. Masasi Gas Point ni wauzaji na wasambazaji wa gesi na vipuli vyake. Pia wanafunga mifumo ya gesi majumbani, mashuleni na mahotelini. Suala la usafiri waachie wao, wewe lipia tu, watakufikishia gesi hadi jikoni kwako. Duka lipo Masasi Mbovu, barabara kubwa ya mabasi Mtwara Songea, upande wa kushoto ukiwa unaelekea stendi kubwa ya mabasi Masasi. Duka lipo jirani na filamu mpya za Malindi Auto Spare Parts. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0626 969696 au watafute kwenye mitandao ya kijamii kama Masasi Gas Point.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Ramadhani Mahiga, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Nachingwea. Jana majira ya saa 5 usiku tulipokea miili ya watoto wanne, wa kike wakiwa watatu na wa kiume akiwa mmoja. Huyu wa kiume mkubwa ana umri wa miaka 11, lakini kuna mwingine ana umri wa miaka 9, miaka 6 na mwingine mdogo kabisa ana umri wa miaka 4. Tulipokea miili hii hawa watoto wakiwa wameungua, tukio ambalo kwa taarifa tulizozipata kutoka kwa ndugu jamaa wa karibu na watu walioshuhudia tukio, ilitokea maeneo ya California. Watoto hawa inaonekana kwamba nyumba iliungua moto, lakini chanzo kilikuwa ni mshumaa. Kwa hiyo watoto waliungulia mle ndani. Baada ya watu kufika, wasamaria wema na kufanya uokozi, wakawaokoa watoto wakawaleta. Lakini wakati sisi majira hayo ya saa 5:30 usiku tunawapokea, tayari miili yao ilikuwa imeshaungua vibaya na tayari walikuwa kwa kipindi hicho wameshapoteza uhai.
Kwa jina naitwa Nasra Mbaraka Mohamed. Hilo tukio limeanza jana saa 3. Mimi muda huo nimelala nyumbani, nikawa nasikia kama kuni zinalia, kama zimechomwa moto. Sasa mimi nikawa nimekaa nikasielewi nini. Ila watoto wadogo nikawa wanalialia, nikajua kama kawaida tu. Kwa hiyo nikakaa, katika kukaa pale nikifungua dirisha naona moshi. Nilivyoona moshi mimi kutoka nje na kuangalia pale nakuta moto unawaka, ndo nikaanza kugumia. Nimegumia, nilivyogumia pale ndo kuja watu na maji kuja kuzima pale. Ila kuja kuangalia watoto wameteketea, mimi nilichofanya nikachukua ule mmaa kusukuma, moshi ukaniingia hadi usoni, nikatoa nikamishwa hadi nguvu, nikatoa nyumba ya jirani.
Naitwa Fika Mlali, ni katibu wa UWT kata ya Nambambo. Hili tukio limetokea jana kwenye saa 3, majira ya saa 3 hivi. Mimi nikiwa natokea hospitali, nikapita pale eneo husika nikakuta watu wamejaa. Moja kwa moja nikaenda kwenye eneo husika nakuta watu, nikaulizia, nikapata taarifa kwamba kuna watoto wamechomwa moto, wameungua moto. Baada ya watoto wameungua moto, nikaulizia pale mzazi alikuwa wapi. Wakaniambia kwamba mzazi alikuwa ametoka. Nawaambia matumizi sahihi ya mshumaa, kwanza waweke mbali, waweke karibu, yani mbali na watoto, lakini pia waweke mbali na vitu ambavyo ni hatarishi katika familia zetu.
Majina anaitwa Grace George Mdoe, ni mkazi wa California, mtaa wa California Mazoezi. Hapa jirani yetu kumetokea tukio la watoto wanne kuungua moto. Ilikuwa ni majira ya saa 2 kuelekea saa 3. Mama wao alikuwa ametoka, alienda kumtafuta mtoto wake wa kiume, anasoma form 1. Kwa hiyo kipindi anatoka, watoto wao wanne walikuwa wapo ndani wamelala. Inavyosemekana ni chanzo cha moto ilikuwa ni mshumaa. Kwa hiyo watoto hao walianza kupiga makelele kuita kwamba kuna moto ndani, lakini jirani wa karibu alikuwa anasikia yale makelele, na kutokana na kwamba watoto wale walikuwa wanacheza, wana mtindo wa kupiga makelele, akajua ni tatizo tu la kawaida. Aliposikia kumepoa, naye akapita kufanyaje, kuitia watu nje kwamba kuna tatizo la moto limetokea hapa. Kwa hiyo majirani na watu wengine tukafika hapa kwa ajili ya kuona tukio. Na kipindi mimi nafika jana usiku, watoto wale walikuwa wameshafariki, na baadaye ndo mama yule wa mtoto akawa anarudi na mwanae huyo wa form 1, akakuta tukio tayari limeshafanyaje, limeshatokea, na mapolisi wakapigiwa simu, walifika eneo la tukio, na walipobeba watoto wale wakatuambia wanapeleka hospitali, na taarifa zingine tutazipata leo asubuhi. Kwa bahati mbaya watoto wote wanne wamefariki. Hapana, inavyoonekana mlango yule mama maelezo aliyoyatoa kwamba hakufunga kwa nje, na hata watu waliokuja kuokoa walikuta mlango kwa nje haukufungwa. Inavyoonekana ni Matatizo haya ya moto, wengine unaweza ukakuta mlango haujafunga, lakini moto ukitokea milango inajiroki. Hata waokoaji wanasema kwamba hata kwa ndani walivyoingia wakukuta mlango kwamba umejifunga. Ni matatizo tu ya moto yakitokea, milango inakuwa inajiloki, ndio hivyo.
Jeshi la polisi limepokea tukio hili ambalo lilitokea tarehe 15 mwezi wa pili majira saa 3:45 usiku katika kijiji cha Mazoezi, kata ya Nambambo, wilaya ya Nachingwea, mkoa wa Lindi, ambapo nyumba ya Maua Mshamu Rashidi miaka 43, huyu ni Muislamu Makonde, mkulima na mkazi wa California. Nyumba yake iliteketea kwa moto na kusababisha vifo vya watoto wake wawili na wajukuu wawili. Chanzo cha moto ni kuachwa ndani ya nyumba kwa watoto hao wanne usiku bila uangalizi, ambapo watoto wakiwa ndani waliwasha mshumaa kwa lengo la kupata mwanga, ndipo moto huo uliounguza neti na baadaye godoro na vifaa vingine vya ndani, na moto huo kuwashinda kuuzima na hatimaye kuunguza chumba kizima na watoto wao kusababisha vifo vyao. Hizo taarifa inawezekana tu ni hisia za watu, lakini kimsingi Maua hakufunga mlango huo, aliuacha wazi akiurudishia, kwa sababu ushahidi unaonyesha kwa wale majirani ambao walifika kusaidia, walisukuma mlango na ulifunguka. Shida iliyopo ni kwamba moshi ulikuwa mwingi na moto mkali uliowashinda watoto kutoka nje na hivyo kusababisha vifo vyao. Chumba hakina vitanda, kina magodoro mawili makubwa ambao ndio yanatumika kutandika chini na kuweka neti, na nyumba haina umeme, kwa hiyo wanatumia mshumaa ili kupata mwanga usiku. Waliofariki ni watoto wawili wa Maua pamoja na watoto wawili wa mtoto wake wa kike ambaye haishi hapo Nachingwea, anaishi kule Makambako, mkoa wa Iringa. Watoto hawa wawili wa marehemu wawili ambao ni wa huyu mama ni Hasani Ali Juma miaka 11, huyu ni Muislamu Makonde. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la 5 shule ya msingi Nambambo. Mtoto wa pili wa Maua aliyefariki anaitwa Shufaa Ali Juma. Huyu ni binti wa miaka 9, Muislamu Makonde, mwanafunzi wa darasa la 3 shule ya msingi Nambambo. Wajukuu wawili wa Maua ni Basrat Zakayo Juma miaka 6, Muislamu Makonde, mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Nambambo, pamoja na Izdat Boniface, huyu ni miaka 4, Muislamu Makonde, mtoto ambaye bado hajaanza shule. Hawa wawili ni watoto au ni wajukuu wa huyo mama ambao mama yao mzazi ndio huyo ambaye anakaa akijishughulisha na shughuli zake maeneo ya Makambako. Kimsingi neno la sisi kama vyombo vya dola tunawaasa wazazi au walezi waendelee kuwa waangalifu wanapoacha watoto nyumbani, na hasa nyakati za usiku, na wasiwaache katika mazingira ambayo yanaweza kaleta madhara kama iliyotokea kwa watoto hawa, na hususan viashiria vya moto kama mishumaa, kandili, viberiti na vitu vingine ambavyo vinaweza kuleta athari kwenye nyumba nyakati za usiku kusababisha vifo kama.